Hadithi ya mwanamke aliyelaaniwa, watoto wake waishi kuzimu. Katika kijiji cha Nyangao, Adam na Linda wanajaribu kujenga maisha mapya baada ya kupoteza kila kitu walichokuwa nacho wakitafuta suluhisho la kupata mtoto. Walipotoka kwenye maisha ya anasa jijini Arusha hadi kwenye nyumba ya udongo na mashamba yenye mavuno haba, walibeba sio tu mzigo wa umasikini bali pia wa lawama, ndoto za kutisha na sauti za watoto wasioonekana zinazomlaumu Linda usiku kucha. Je, ni upendo wao utakaowashikilia pamoja au kivuli cha huzuni na majuto kitawatenganisha milele? Ungana nami katika kisa hiki. Katika kijiji cha Nyangao, usiku ulikuwa mzito, anga likiwa limefunikwa na mawingu ya giza yaliyosheheni mvua iliyotishia kunyesha. Upepo ulivuma kwa kishindo, ukitikisa dari ya nyumba yao ya udongo na kuacha mlio wa majani ya migomba yaliyo karibu, kama mizimu inayolia gizani. Ndani ya nyumba hiyo ndogo, Linda aliketi kwenye kitanda cha mianzi kilichokuwa na godoro bovu, mikono yake ikiwa imekumbatia magoti yake. Alitetemeka si kwa baridi pekee bali kwa hofu ambayo haikuweza kufifia hata kidogo. Ghafla, kelele za watoto wasioonekana zilijaa hewani, sauti zenye maumivu zikimkandamiza kama mzigo mzito.
Mama, kwa nini hutaki kutuokoa? Mama, umeahidi lakini umetusahau. Mama, kwa nini hutaki kutuokoa? Mama, umeahidi lakini umetusahau.
Linda alishtuka akijikuta ameketi wima, akihema kwa nguvu huku jasho likimtoka. Mwanga hafifu wa taa ya mafuta uliangaza uso wake uliojaa hofu, macho yake makubwa yakizunguka chumba hicho kidogo. Adam, akiwa amekaa pembeni ya kitanda, aliinua macho yake kwa uzito na kuuliza, "Ndoto hizo zimeanza tena?" Sauti yake ilikuwa ya kuchoka, ikibeba uchungu wa miaka 7 ya kukata tamaa. Linda hakujibu mara moja. Alitazama nje kupitia tundu dogo ukutani, akiangalia upepo ulivyokuwa ukicheza na vumbi la uwanja wa nyumba yao. Zinanifuatilia hii kila mara," alisema kwa sauti ya kunong'ona. Adam alishusha pumzi ndefu, akishika kichwa chake mikononi huku kimya cha huzuni kikitawala chumba. Kabla ya kuhamia Nyangao, walikuwa wakiishi maisha ya kifahari katikati ya jiji la Arusha. Kumbukumbu zilijaa akilini mwa Linda, zikimrudisha nyuma kwa haraka. Nyumba yao ya mjini ilikuwa na kuta nyeupe zilizopambwa na picha za kumbukumbu za safari zao za kifahari. Magari mawili yalikaa kwenye maegesho ya nyumbani na meza yao ya chakula ilikuwa imejaa vyakula vya anasa na marafiki waliotabasamu kwa furaha. Linda alikumbuka harufu ya kahawa iliyopikwa kwenye jiko la kisasa, sauti ya redio iliyokuwa ikicheza muziki wa kizazi kipya, na jinsi walivyokuwa wakicheza pamoja kwenye sebule yenye sakafu ya marumaru. Lakini maisha hayo yalipotea polepole. Ilianza na safari ya kwanza ya kutafuta ushauri wa daktari bingwa jijini Dar es Salaam. Kisha wakasafiri hadi Nairobi, kisha India, kila mmoja akiahidi suluhisho lakini akiwacha mashimo makubwa zaidi kwenye mifuko yao. Linda alikumbuka jinsi Adam alivyobadilika polepole kutoka mume mwenye furaha na matumaini hadi mtu aliyechoka, mwenye macho yaliyokuwa na kivuli cha huzuni na lawama zisizoeleweka. Nyangao ilikuwa tofauti kabisa. Nyumba yao ya udongo ilikuwa na dari ya nyasi iliyokuwa ikivuja walipokuwa wakilala usiku wa mvua. Vitanda vyao vilikuwa vya mianzi, huku Linda akitumia muda mwingi kutengeneza vyombo vya udongo ili kuuza sokoni. Adam sasa alitumia nguvu zake mashambani, akilima mahindi na maharage, ingawa mavuno yalikuwa haba kutokana na ukame wa mara kwa mara. Linda alishika shingo yake, akijaribu kuzuia kilio ambacho kilihisi kama mti mzito uliokuwa ukichipuka ndani ya kifua chake. Tulifanya kila kitu," alisema kwa sauti iliyojaa majonzi. Kila kitu, Adam. Lakini bado hatukupata majibu," aliongeza Linda. Adam alimwangalia mke wake kwa muda mrefu, macho yake yakiwa na mchanganyiko wa huruma na uchungu. Tuliwahi kuwa na kila kitu, mke wangu Linda," alisema hatimaye, sauti yake ikiwa nyepesi.
Lakini sasa tunaweza kuwa na nafasi ya kitu kingine, tutakuwa na amani mioyoni mwetu kipenzi changu. Walikumbatiana huku wakifarijiana kwa maneno matamu. Lakini je, amani inaweza kupatikana ndani ya kivuli cha ndoto na sauti za watoto ambao hawakuweza kuwahi kuwa wao? Licha ya dhiki walizopitia, Linda alikuwa mzuri kupita maelezo. Ngozi yake ilikuwa laini na yenye kung'aa kama ya msichana wa miaka 20, licha ya kuwa karibu miaka 40. Nywele zake nyeusi zichongwa vizuri na macho yake yalikuwa na mvuto wa kipekee, lakini sura hiyo haikuweza kuficha huzuni iliyojaa ndani yake. Urembo wake ulikuwa kama bendera ya ajabu, kivutio, lakini pia mfano wa siri nzito aliyobeba. Miaka kadhaa iliyopita, Linda alipokuwa msichana mdogo, alikuwa maarufu kwa sababu ya urembo wake. Alijitumbukiza kwenye mahusiano na wanaume walioa, akivunja ndoa na kuharibu familia bila kujali. Mwanamke mmoja mzee kijijini aliyeteseka kutokana na matendo ya Linda alimlaani waziwazi mbele ya umati.
Ewe binti, hutawahi kupata furaha ya mapenzi ama uzazi. Hata ukipata mtoto atakuwa wa machukizo kwa dunia.
Miaka 7 ya ndoa ya Adam na Linda ilikuwa mzigo mzito wa miiba mabegani. Wakati miezi ilipogeuka miaka, kilio cha mtoto hakikusikika ndani ya nyumba yao, na hali hiyo iligeuka kuwa kivuli kilichozidi kutanda. Wazazi wa Adam walianza kumtazama Linda kwa macho ya hukumu. Matusi yao yalififia kutoka maneno ya hila hadi sauti za wazi za shutuma. Tasa, walisema kwa sauti ya dharau, wakisisitiza kuwa hakustahili nafasi yake kama mke wa mwana wao. Siku moja, Linda alisikia minong'ono kwenye sebule ya nyumba ya wakwe zake. Adam anahitaji kuoa mwanamke mwingine. Huyu hana faida. Maneno hayo yalikuwa kama mshale uliomchoma moja kwa moja moyoni. Hata hivyo, Adam hakusema chochote. Ukimya wake ulikuwa na uzito zaidi ya shutuma za wazazi wake. Linda aliamua kutafuta suluhisho kwa siri. Usiku ulipofunika kijiji kwa giza, alifunga kanga kiunoni na kutoweka kimya kimya kuelekea kwa mganga wa kwanza. Chumba cha mganga kilijaa harufu ya uvumba na magamba ya miti. Linda alijikuta akitoa sadaka ya mbuzi kwa matumaini ya kuondoa kile alichodhani ni laana. Mwezi mmoja baadaye, alijikuta kwa mganga mwingine, kisha mwingine tena. Jogoo mmoja, fedha taslimu, na hata mkufu wa dhahabu wa harusi yake aliopewa na mumewe kipenzi, vilikuwa sehemu ya sadaka zake. Lakini kila mara alirudi nyumbani na mikono mitupu, akibeba mzigo wa huzuni ambao ulikuwa mzito zaidi kila siku. Alijikuta akiketi peke yake kwenye ukingo wa mto mmoja usiku mmoja. Aliguswa na ukimya wake mwenyewe, akikumbuka jinsi alivyokuwa msichana mwenye ndoto kubwa, ndoto zilizovunjika sasa na kuwa vipande vya huzuni. Alitafuta sauti ya Mungu, lakini badala yake alikumbana na vilio vya moyo wake. Linda alitambua kwamba hakukuwa na mganga wala sadaka yoyote inayoweza kumrudishia heshima aliyopoteza, wala kurejesha upendo wa mumewe uliokuwa ukizidi kufifia. Lakini je, alikuwa tayari kuendelea kupigana vita hii isiyo na matumaini? Hadithi itaendelea, usikose kufuatilia sehemu ijayo.